Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mama yake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto ameweza kuzungumza, ameweza kufanyiwa interview kwa njia ya simu na Clouds FM ambako amepigiwa simu na kuulizwa kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Kama tunavyofahamu tarehe 15 ni siku ya mahari ambapo mahari itatolewa ya Hamisa Mobetto, lakini pia tarehe 16 ni Nika Day, siku ya ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na tarehe 19 ni siku ya celebration, harusi ya ndoa, harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Sasa mama yake Hamisa ameweza kupigiwa simu na akazungumza kwamba bwana, hivyo vinavyofanyika tunavyoviona kwa sasa hivi ni lamsha lamsha tu za kwenye mitandao ya kijamii na watu wajue, lakini mama yake Hamisa anasema mambo yote yaishamalizikaga, ndoa ishagafungwa na ndoa ishafungwa miezi 4 iliyopita. Unaona bwana, kwa hivyo ndoa ilifungwa mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ndo ndoa ilifungwa ya Hamisa na Aziz Ki. Unaona bwana, hayo ni maneno ya kwake mama mzazi wa Hamisa Mobetto, na anasema hawakutaka watu wajue kwa sababu ya husida, maneno ya watu wachawi ni wengi. Unaona bwana, ndio maana vitu vikafanyika kimya kimya. Sasa maana yake ni kwamba ndoa ilifungwa mwezi wa 11, leo ni miezi 4 sasa imepita tangu ndoa ifungwe, kama sio wa 11 wa 10 mwishoni, lakini ni miezi 4 imepita. Na akasema kwamba walialikwa watu wachache ambao walikuwa wanajua, ndio maana vitu havikutoka mpaka mama mwenyewe amezungumza.
Mzima jamani.
Jamani, asante. Kuna watu wana hofu, wanahisi pengine ndoa imeshafungwa kabisa, maana ndoa za Kiislamu ukiona natangazwa hivi kwa ukubwa, ujue tayari washafunga ndoa kimya kimya kupisha husda.
Ndoa ni siku nyingi kwa kweli. Ila sasa si ya kuhalalisha hivyo, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi.
Ilishafungwa. Mwenzangu Husda. Watu wana mambo mengi.
Na huko zao.
Kwa hiyo Mama Mobetto, hiyo ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna hata mtu yote alioalikwa.
Sasa sisi hapa si nyumbani kwao.
Nasema ilifungwa kimya kimya, hakuna watu walioalikwa, ilikuwa ni nyinyi tu.
Walikuja baadhi ya watu wa familia, familia yake ni familia ya GSM, kwa hiyo wapo familia waliokuja.
Ndugu wa karibu. Sawa sawa.
Sababu mwanzo walikuwa wawakilishi kutoka GSM waliokuja kuleta posta. Kuna shughuli nyingine mbili ngapi ziliendelea hapo katikati kabla ya hii kwa live.
Kwa hiyo Mama Mobetto tunasema kinachoendelea hapo ni sherehe sherehe tu, lakini jambo jambo lishapita.
Ni sherehe sherehe. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
So huyo ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza kuhusiana na Hamisa na Azizi kufunga ndoa, ni mke na mume toka.
So ni muda mrefu vitu vilishafanyika.
Kwa hiyo wamefunga ndoa ni
Ni vitu ambavyo sasa hivi tumeko program, lakini vitu vingi vilishapita.
Basi kwa ufupi tusikuchoshe, asante sana mama.
So baada ya mama bwana kuwa amesema hivyo, hapa comment za watu ni nyingi. Akaja akasema hapana. Anasema ndoa ilifungwa kwamba ndoa ilifungwa bila mahari. So huyu hapa anasema kwamba kama mahari ni tarehe 15, kwa hiyo ndoa ilifungwa bila mahari. Akasema kwamba ulitolewa mswala kwa sababu kwamba mahari na yenyewe ilishatolewa eti muda tu, kwa sababu kwamba umesema hapana, unajua siri ya familia wewe. Akasema kwamba nitakupiga walae, kwa sababu kwamba Waislamu tunaelewa kwa mkopo, ili mradi tu makubaliano, unaweza olewa hata kwa pipi. Akasema kwamba mahali ilitolewa nusu, na hiyo ijayo ni ya kumalizia tu, kwa sababu kwamba bado wanajikanyaga, wameweka tarehe ya mahari nika na celebration. Wangeweka celebration nika, manake ni siku ya ndoa na hakuna ndoa inafungwa mara mbili.
Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba alikopa sasa anaenda kulipa. Kwa sababu kwamba mkopo upo huku kwetu. Huyu akasema pia kwamba unataka wakwambie yote we nani? Mbona wabongo mna viranga sana? Huyu akasema pia kwamba ndo uzuri Waislamu hatunaga mambo mengi. Huyu akasema pia kwamba kila kitu kilifanyika muda mrefu tu. Hapa tuna angalia marudio. Mjue kipindi kile Yanga inafungwa na Tabora, Aziz Ki alikuwa ametoka kwenye ndoa. Yakasema pia kwamba we naye huelewi hayo ni marudio tu, sherehe tu. Anasema kwamba lakini kila kitu harusi, kila kitu kishafungwa. Yakasema kwamba ndo maana hachezi vizuri, ameendekeza mapenzi sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba na nyota Aziz Ki inapenda mapenzi na kupendwa. Hivyo vitu ndo vitu alivyo navyo Aziz Ki. Yakasema kwamba hapendwi, inapendwa pesa. Yakasema kwamba kwa pesa gani alionayo anayopewa na Yanga. Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba we nawe choko kweli kweli, unamwonea wivu mwanaume mwenzio. Kwa hiyo wachezaji wote waliooa au kuwa na wanawake wasingelegea miguu hovyo. Anasema ndoa jambo la heri bwana. Badala uwapongeze, unaanza kuwaombea dua mbaya. Akasema kwamba nilitaka kushangaa. Anasema kwamba Sagittarius hatunaga kuweka mambo yetu wazi. Anasema kwamba kijinga kijinga hivyo. Kwa sababu kwamba ndoa ilishafungwa bila mahari. Kwa hiyo ndoa ilifungwa bila mahari. Kwa hiyo tarehe 16 wanatoa nini? Hebu niacheni mie. Kwa sababu kwamba sio lazima twende na protocol my dear. Akasema pia kwamba unashangaa kuolewa kabla ya mahari. Anasema mbona unashangaa kubeba mimba kabla ya mahari? Wameamua ndoa kwanza ni wao, sio lazima wote twende sawa na jamii my dear. Akasema kwamba Waislamu huwa hata mkopo ndoa inafungwa na walitoa nusu wanamalizia nusu. Yakasema pia kwamba itakuwa walitoa ya kuanzia kisha wanamalizia. Kwa sababu kwamba mahali ishagatolewa nusu bado nusu. Hakuna hukuona kwa Juma Lokole aliposti hiyo kitu.